Ninachofurahi ni kwamba wachezaji wote waliokuwa majeruhi wameanza kurudi katika hali zao za kawaida. Naamini mchezo wetu dhidi ya Coastal Union tutakuwa vizuri zaidi, hasa kwenye uwanja ambao tutautumia pale Mkwakwani. Ni kauli ambayo imeweza kuweza kutoka kwa upande wa Jangwani kule, na hii ni kutokana na mwenendo mzima wa kikosi hicho na jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya au kwenye mwendelezo wa matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata. Mchezo unaofuata Yanga watasafiri kuweza kuwafuata Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga, na kwa mujibu wa ratiba nafikiri itakuwa ni tarehe 4 hivi katikati ya juma hili, kama ratiba itakwenda vizuri, Yanga watakwenda kucheza pale Mkwakwani jijini Tanga. Kwa hiyo imani kubwa ni hiyo, na ahadi ni kwamba watahakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi. Kuna undani zaidi kuhusiana na taarifa hii na nitakufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante na big up kwa kila mmoja wetu ambaye amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako pia, kwa pamoja tukaweza kufahamishana au kuweza kujuzana ni kipi ambacho kinaendelea hapa ndio nyumbani. Ruksa pia kuweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV. Nifuate mimi hapa binafsi kwenye ukurasa wangu wa Twitter na Instagram pekee kwa kuandika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva. Itakuwa ni mpango mzima, na hapo weza kuweza kujuzana pia kuweza kupeana deals na michongo, alafu tuone itakuwa ni vipi vipi. Sawa, nazo taarifa kutokea pale Jangwani, lakini pia Yanga imewaahidi mashabiki wake kwamba raundi na kwamba wanakuja kivingine kabisa, ili mradi tu kuweza kuendelea kuweza kuwafurahisha mashabiki au mashabiki kuendelea kuweza kupata burudani, licha ya kwamba Yanga wamefurahia sana kuweza kutinga katika hatua ya 16 bora baada ya wao kuweza kuwafunga Ken Gold, timu ambayo inacheza ligi daraja la kwanza kwenye mashindano ya Azam Sports Federation Cup, lakini bado wanaonekana kutokuridhishwa na viwango vya baadhi ya nyota ambao wapo katika kikosi hicho, na Cedric Kaze amewatuliza na kuambia kwamba wasihofu mashabiki, kwani mambo matamu yanakuja na mambo yatakuwa mazuri zaidi katika michezo mingine ambayo inaendelea ama michezo mingine ambayo wataendelea kuweza kuicheza ikiwemo michezo ya ligi kuu. Na mchezo unaofuata Yanga wanaenda kuwafuata Coastal Union kama ambavyo nimekufahamisha pale Mkwakwani. Na kocha Kaze anasema kwamba wachezaji wake pia wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi na pia umakini umekuwa si mzuri kwa baadhi ya nyota katika kikosi hicho, na kimekuwa tatizo hilo limekuwa likifanya washindwe kuweza kupata matokeo ya kuridhisha zaidi mbele ya wapinzani wao au wachezaji timu ambayo wanakuwa wanacheza nao. Na Kaze amesema kwamba ameliona hilo na amekiri kwamba anajipanga ili kuweza kubadilisha mbinu zake ili mambo yawe matamu zaidi kila ambapo wanakuwa wanacheza hata michezo ya nje ya jiji la Dar es Salaam. Na mchezo unaofuata utakuwa ni Alhamis. Yes, kwa hiyo niko sahihi, siku ya tarehe 4. Cedric Kaze anasema kwamba amenukuliwa na kuweka wazi kwamba anafurahi sana baadhi ya wachezaji wameweza kuweza kurejea. Namnukuu, ninachofurahi ni wachezaji wote majeruhi wameanza kurudi katika hali zao za kawaida. Naamini mechi zijazo tutakuwa vizuri zaidi na hasa kwenye mchezo wetu dhidi ya Coastal Union. Nafahamu tumekuwa tukimiliki mpira sana, lakini tumekuwa sio wepesi wakati tupo katika eneo la mwisho na ili kuweza kupata mabao mengi, lakini muhimu ni kuendelea kuweza kupambana na pia kutokuwa na upana wa kikosi. Hilo nalo limekuwa ni tatizo, kwani wachezaji wakiumia, wale wanaochukua nafasi hata kama hawaonyeshi kile unachotarajia, unashindwa pia kuweza kufanya kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo Furaha imerejea kwa Cedric Kaze kwa baadhi ya nyota ambao wamerudi kutoka majeruhi. Kaze amesema kwamba mchezo wao utakaopigwa Tanga hautakuwa mchezo rahisi, lakini wanaenda kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi na wamejipanga ili kuweza kufanya hivyo na kuwa na rekodi nzuri ya kutokupoteza mchezo wowote. Na ameomba mashabiki waendelee kuweza kuiunga mkono timu yao kwenye michezo mingine, sio tu mchezo wa Tanga bali michezo yote ambayo Yanga watakuwa wanaicheza ama michezo yote ambayo itachezwa. Kwa hiyo baadhi ya nyota wanatajwa kwamba tayari wameshakwisha kuweza kurejea kutoka kwenye majeruhi au waliokuwa wameumia wameanza kuweza kurejea. Mtu kama Yakuba Son taarifa zake, lakini pia Abdallah Shebu Ninja taarifa zake zipo wazi, pia Ramadhani Kabwili, ila taarifa kuhusiana na Saido Ntibazonkiza ni zile zile kwamba bado hajarejea katika kikosi, pamoja na Balama Mapinduzi, lakini pia Dickson Job. Dickson Job kutoka amesajiliwa na Yanga bado hajapata nafasi ya kuweza kucheza au kuweza kuonyesha kile ambacho kinasubiriwa kwa shauku kubwa na mashabiki hao wa Jangwani. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, lakini ahadi ndiyo hiyo, ahadi iliyotolewa na kocha wa Yanga kwamba atajitahidi kuweza kutumia mbinu tofauti tofauti ili kuweza kuwafurahisha mashabiki, lakini pia atapambana timu yake iweze kupata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo ambao wanakuwa wanaocheza, na amekiri kwamba kuna hilo tatizo la baadhi ya wachezaji pia nafasi ambazo wanazitengeneza kwenye eneo la mwisho kumekuwa kuna tatizo la kuweza kupachika mabao. Kwa hiyo ushindi wa bao moja huu kidogo najua watu lazima wazungumze kwamba kwa nini timu inashinda mabao machache, lakini cha muhimu ama cha msingi ni alama tatu ndo kikubwa zaidi. Ahadi ndiyo hiyo kwamba pale Mkwakwani nyasi zitatubu siku ya tarehe 4. Tusubirie tuone jinsi ambavyo itakuwa na jinsi ambavyo Yanga wamejipanga. Big up sana kwa Protas Malala kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Patson Lulandala, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu, lakini pia big up sana kwa Musa Makange anasema uongozi kweni makini, msipoangalia tutaangukia pua. Ongeni na kocha apange kikosi cha kueleweka, kocha asidharau timu, apange kikosi cha kueleweka. Tunataka ushindi wa goli 5 mpaka 6 na kuendelea. Ni Musa Makange, sio mimi jamani. Big up pia kwa Zaruna Mwanajimbo, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV na Petro Mwa Longo, bila kumsahau Patrick Dominic aka Papli Gwanda. Maoni yako muhimu sana, tunayahitaji yaandike na tutapitia kuweza kuyafanyia kazi, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.